Karibuni ndugu wanahabari kwenye press conference yetu ambayo tunataka tuwape maendeleo updates ya chaguzi hizi ndogo ambazo zinaendelea. Tamati yake ni tarehe 11 siku ya Jumamosi, na uchaguzi unatarajiwa kufanyika tarehe 12. Ni uchaguzi unaoendelea nchi nzima likiwemo jimbo la Buyungu kule mkoani Kigoma. Sasa tunataka tuwape update za mwenendo mzima wa mambo ambayo tumeyaona yamekuwa yakijitokeza kwenye uchaguzi huu, na specifically mambo kadhaa ambayo jimbo la Arusha mjini yamekuwa yakijitokeza ambayo yanafanana karibia kwenye kata zetu zote zenye uchaguzi mkoa wa Arusha na kanda ya kaskazini. Kwa hivyo nitazungumza mambo kadhaa na baadaye katibu wetu wa chama wilaya Arusha mjini atazungumza kwa details kabisa na kwa mifano halisi ya mambo ambayo si mazuri yamekuwa yakiendelea, na baadaye Mheshimiwa GODBLESS Lema, mjumbe wa kamati kuu, mbunge wa Arusha mjini, naye atazungumza. Nianze kwa kuzungumzia mambo kadhaa ambayo tunataka tuyakemee, si mazuri. Kumekuwa na kauli za ubatili sana ambazo zimekuwa zinatolewa na viongozi waandamizi wa Chama cha Mapinduzi pamoja na serikali kwa ujumla, na tumeziita kanuni hizi ni za ubatili, ni kama kanuni za kiuaji, kanuni za kishetani kabisa. Viongozi waandamizi wa Chama cha Mapinduzi wamekuwa wakizungumza kwamba iwapo wananchi watachagua wagombea kupitia upinzani hawatapeleka maendeleo kwenye maeneo hayo ambayo wamechaguliwa upinzani. Kanuni hii ni ya ubatili kabisa, ni kanuni ya kipepo na ya kishetani na tunaikemea. Maneno haya pia yamekuwa yakizungumzwa na viongozi wa kiserikali. Mwenyekiti wa UVCCM Humphrey Polepole amenukuliwa mahali kadhaa akizungumza kwamba wananchi wachague kiungo ambacho ni CCM, wasipochagua kiungo kinachofanana na UCCM hawatapeleka maendeleo. Hii ni kanuni, ni kauli ya kishetani, haifai, ni ya kuwatenganisha watu na inakinzana kabisa na uwepo wa mfumo wa vyama vingi katika taifa letu, kwamba chama chochote kinaweza kushinda na swala la maendeleo linawahusu watu wote. Kwa hivyo tunailani sana kauli hii ya ubatili na tunaikemea ikome kabisa, kwa sababu si kauli nzuri, ni ya ufitini na itatugombanisha huko mbele. Lakini si hivyo tu, kuna kauli za vitisho vya kulazimishia, vya kuseti ultimatum ambazo zimekuwa pia zinazungumzwa zikitolewa na maafisa waandamizi kabisa wa Chama cha Mapinduzi na vyombo vya dola vinavyoseti ultimatum vya kutisha watu kwamba penda wasipende, wapinzani, matokeo ya kuitangaza CCM yatatangazwa kwa namna hii. Sasa mambo haya ni lazima tuyakemee na lazima tuyaseme, wananchi wayasikie, wakasirishwe kwamba maneno haya si mazuri. Lakini pamoja na hayo, bado ninaweza nikasema kwamba kwa tathmini yetu kampeni zinakwenda vizuri sana. Sisi wote tu mashahidi kwenye mikutano yetu, mwamko mzuri uliopo, watu wanakichukia Chama cha Mapinduzi, watu wamechukizwa na madiwani hawa waliohama, watu wamechukizwa kuingizwa kwenye gharama kubwa hii ya uchaguzi tunayoingia sasa hivi. Kwa kweli watu wamekasirishwa. Na tunaweza tukazungumza kisayansi kabisa, kwa sayansi ya siasa, uchaguzi huu tunashinda, tunashinda kabisa, Chadema tunashinda. Kwa mikutano yetu tunayoifanya, kwa kampeni zetu, mwitikio wa watu, uchaguzi huu tunashinda. Na nitumie fursa
Na tumejadili sana mimi na katibu hapo, tunafanyaje hii press conference isiyo ya kilio ila iwe ya kutia moyo. Lakini tukajiuliza tunatiaje moyo bila kuinform. Kimsingi kabisa kauli ya Rais Magufuli aliwaambia watendaji wasio neutral. Nafikiri Arusha inafanya kazi vizuri kuliko mahali popote. Na mimi niseme tu kwamba kwa hali inavyoenda, Baada ya uchaguzi huu, kwa matokeo yoyote ya kiuni ama ya kawaida, Watanzania ni lazima watafakari njia nyingine ya kupata viongozi wao. Na ukitaka kujua confidence, ukiangalia CCM katika mikutano yao, CCM haipo. Chama cha Mapinduzi hakipo kabisa, hakipo kabisa. Kwa mara ya kwanza mimi nimekuwa kwenye siasa kwa zaidi ya miaka 15 hapa Arusha, naitafuta CCM naikosa. Ile CCM nilikuwa naifahamu mimi ambayo nilikuanzia kushinda nayo mwaka wa 2005, 2010, 15 haipo. Kwa sasa hivi CCM hapa ni mkuu wa wilaya, ni mkuu wa mkoa, ni usalama wa taifa. Kuna siku mambo yataemka, kuna siku mambo hayatakuwa kawaida, kuna siku hali haitakuwa kawaida, kuna siku anayewatuma huyu, fanyeni hivi, anayewaambia msiwe neutral, sitaki muwe, anawaambia muwe, sitaki muwe neutral, nendeni mkawe na upendeleo. Ukiambiwa hakuna cha kuleta uneutral, maana yake nenda ukawe upendeleo. Kuna siku watawageuka, kuna siku watawageuka. Wakuna Rugemalira leo, wakina Seto IPTL, wote walioko magereza leo, hawa watu walikuwa ni darlings wa Chama cha Mapinduzi. Hawa watu walifanya kazi na Chama cha Mapinduzi. Hawa watu waliisaidia Chama cha Mapinduzi. Hawa watu walitoa fedha kwa Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi kufanikiwa katika sekta mbalimbali. Hawa watu walikuwa ni marafiki wa rais aliyepita. Walikuwa wanaingia Ikulu, walikuwa wanakunywa kahawa Ikulu. Leo wako magereza, hakuna mtu ana wajibu nao zaidi ya kusema wasulubiwe. Kwa mimi naonya jeshi la polisi, naonya mkuu wa mkoa na Mheshimiwa Rais, na kupelekea ujumbe, wape maelekezo ya kusimamia haki na utawala bora katika taifa.
Mimi ni Abdi Banda, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Baroka FC ya South Africa. Naangalia Global TV Online.